Hivi ni nani aliyeandika hapa elefanti ni uji wa mchele?
Mimi hapa mwalimu.
Cheki na huyu mwingine ameandika eti banana ni miogo ya kubanika. Inauzwa kwa baba yako mzazi au? Nani wewe?
Ilikuwa ni mimi mwalimu, niliandika banana ni miogo ya kuchemsha. Nilikuwa sijajua, mimi nimejaribu tu kubahatisha.
Hivi una akili kweli? Au mama yako alivyokuwa na ujauzito alijikwaa akadondokea tumbo, akili yako ikachanganyika na mavi? Yaani ningekuwa na mtoto kama wewe, ni bora ningebadilishana na gunia la bangi nikavuta usiku mzima kuliko kuhangaika kuzungusha kiuno changu kama roundabout ya Chalinze kutafuta mtoto kama wewe. Siwezi nikakuacha kabisa kwa ujinga ule ufa. Wabongo wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa mie ndio mlimwengu mwenyewe, na leo ndio utanieleza ni kwa nini huwa watu wanasukuma milango iliyoandikwa pull na wanavuta milango iliyoandikwa push.
Mwalimu Kitoi, Mwalimu Kitoi, unaitwa.
Nani tena huyo? Ananiita kama king'ola cha faya. Anautaka msolopwito nini?
Na wewe mwalimu, imekuwaje umenipigia mwanangu kama ng'ombe? Yaani amekuja nyumbani hata kutembea vizuri hawezi. Hatukwenda leba wote. Tena ukome. Kama walimu umekushinda basi ukapiga hata debe. Maana unafanana nao.
Kwanza usinisogelee karibu. Domo lako linatoa harufu kama shimo la choo. Sio kwa kinywa hiko. Hadi ukikitakatisha inabidi utumie dazeni nzima ya mswaki. Kwanza huyo mtoto wako jina lake ni nani?
Skalimu au? Unajifanya hujui uliyempiga?
Kama Karimu kweli ni ng'ombe, acha nipige tu utani yangu. Na ninasikitika sana nimempiga na ile miti inayochomekwaga kwenye gunia la mkaa. Next time nitampigia na mkanda. Maana una watoto sugu kweli yani, kama kidonge. Na ninahisi ujauzito wake ulikuwa unakula udongo na mikaa ya kule inayotupwa jalalani. Maana sio kwa kichwa cha mwanao.
Mwanangu tondoke. Mwalimu wako wenyewe anaonekana ni kichaa.
God have mercy upon us.